Krismasi imeanza vizuri sana leo kutokana na hiki ambacho Hanscana kafunguka siku ya leo. Ukizungumzia madirekta wakali wa music video hapa Bongo, hutoweza kumwacha Hanscana, japo wakali wapo wengi sana kama vile Eris Mzava, Director Kane, Elvis na wengine wengi. Sasa kupitia Insta story ya Hanscana amesema kitu ambacho kidogo kimeleta taswira fulani juu ya ukweli wa washindi wa tuzo mbalimbali kama vile Afrima, AE, AUSA, BET na Grammy. Alichozungumza director Hanscana ni kutokuwepo na ukweli na uwazi juu ya wasanii wanaopaswa kushinda tuzo hizo. Kwenye Insta story yake Hanscana ameandika hivi: Awards nyingi Afrika zina balance uwezo wa mtu, sio kusema ukweli juu ya uwezo wao. Yaani ukitoa best male Tanzania basi hata kama anastahili zaidi hawezi kupewa. Watahakikisha na Kenya, Uganda, Rwanda nao wapate hata best singer, ili mradi tu wa balance. Story hii kutoka kwa Hanscana utaona kabisa inamlenga Diamond Platnumz kwamba ndiye msanii anayestahili kupata tuzo za vipengele vyote kama best male, best collaboration, best video of the year, lakini ameona kwamba waandaaji wa tuzo hizo huwa wanaamua kufanya balancing ili isionekane kwamba wakali au wanaojua wapo nchi moja tu au kwamba anayejua ni mtu mmoja tu kwamba ndo ashinde vipengele vyote. Lakini ukweli kama anastahili basi apewe zaidi, yani kama anastahili zaidi basi apewe zaidi pia. Hiki ndicho ambacho Hanscana ameamua kuamka nacho siku ya leo, siku ya Christmas. Na nini mtazamo wako juu ya hii issue? Je, ina ukweli ndani yake au wakali wapo wengi pia tofauti tofauti na Diamond Platnumz ambao wanastahili pia kupata tuzo hizo? Hii inaitwa Mr. Info. Usisahau kudrop comment yako hapo chini juu ya hii issue ambayo Hanscana ameleta mezani.